Simu imekuwa njia muhimu ya kupata huduma za kibenki kidijitali. Je, wajua kwa undani zaidi? Ungana nasi kuweza kujifunza. Niko Fiti ni program iliyoanzishwa na Umoja wa Mabenki Tanzania TBA na itakuletea na kukupa elimu ya masuala ya fedha. Ni ukweli usiopingika kuwa ili uwe na maendeleo ni muhimu sana kuwa fiti kwenye elimu ya fedha. Ili kupata elimu ya fedha, Niko Fiti itakuwezesha kujua jinsi ya kujiwekea akiba, uwekezaji, matumizi ya benki kwa njia ya simu, mikopo na huduma nyingine nyingi zitolewazo na mabenki. Niko Fiti Kitaa itakujia mtaani kwako kujua maoni yako kuhusu huduma za kibenki.
Sisi tunaamini dijitali inabadilisha mfumo wa maisha wa Tanzania, kwamba sasa hivi simu yako, unachohitaji ni simu tu, simu yako ndo benki yako, ndo kila kitu. Kwa hiyo kwenye simu, sisi watu wa dijitali tunaamini kwamba simu ndo one stop shop, kila kitu unaweza kufanyia kwenye simu. Kwa hiyo ukiwa na simu yako, kila kitu unaweza kufanya pale. Kwa hiyo tunaona sasa miaka hiyo inapozidi kwenda, nimetumia miaka hiyo 10 10. Kwa hiyo sasa hivi hata nikifikiria huko baadaye next 10 years mambo yatakuwaje, lakini sasa hivi tukiangalia katika soko la kibenki Tanzania, mimi naamini ukiangalia Afrika, Tanzania katika zile nchi mojawapo ambazo zimefanya mabadiliko makubwa mno katika mifumo ya kidijitali. Vitu ambavyo vinafanyika Tanzania na Ulaya huwezi kuvikuta. Unaona? Kwa hiyo siku hizi kama nilivyozungumza miaka 15 iliyopita watu wakaanza kupata debit card zao, mtu anakwenda kwenye ATM anatoa hela, ameanza kuwa digitized. Ikafika hapa katikati tu mabenki yalivyoangalia, sawa walimu kweli leo hii mwalimu ana bank na mimi, lakini anabidi atembee. Wengine walikuwa wanatembea actually kwa kilomita kwa kilomita kwa kutoa hela. Sasa dijitali imewaletea kitu gani? Dijitali sasa imefanya leo hii mwalimu yule ambaye alikuwa anampa mwenzake kadi yake, leo hii unaweza ukawa hata unafundisha, unasahihisha mitihani, unapokea SMS tu, mshahara wako umeingia. Simple. Mshahara umeingia kwenye simu, unafanya nini? Na unatoa kwenye simu, unaweka kwenye namba yako au unaweka sehemu nyingine, unaweza ukatoa kwa wakala. Kwa hiyo tumeona sasa hivi inarahisisha ile watu kutembea, kuhangaika. Siku hizi nilikuwa naongea na mtu juzi, watu wanasema zamani ukisikia mtu amepata msiba mnajikusanya, mtapelekaje hela? Siku hizi ukisikia mtu amepata, yani ni very easy, unachukua unatuma tu hela. Kwa hiyo hii mifumo ya kidijitali imebadilisha sana mtazamo wa watu kwanza, na vile vile imerahisisha sana watu ambao wanaweza wakafanya shughuli za kibenki. Na imefanya siku hizi, unajua zamani ndio kama nilivyosema, ni wale mtu fulani uende benki, unajua yani uingia kwenye ofisi ya benki branch, lakini siku hizi mtu yote aliyoko kijijini, mtu yote pale ulipo una bank account ambayo imebadilisha sana mtazamo na imewezesha Watanzania wengi sana kuingia katika mifumo ya kibenki. Sawa. Kwa kama leo Mtanzania anatakiwa, zamani ilikuwa anaenda kwenye branch, anapanga foleni, anajaza mafomu, sijui anaweka picha, anafanya vitu vyote ili afungue account. Mimi naambia hapana. Leo popote pale ulipo unaweza kufungua account kwa kutumia simu yako. Sawa. Na tumeangalia soko la simu sasa hivi Tanzania, watu wengi sasa mijini, okay, tunakuta watu wengi wana hizi simu za siku hizi Android phones, za simu nzuri nzuri. Wao of course wanaweza kufanya hivyo, lakini hatujaangalia watu hao tu. Sasa hivi hata mtu mwenye hizo tunaita lower end phone, hizi vitochi. Leo hii babu yangu aliyoko Isanzu Singida anaweza akafungua, amefungua actually account yake kwa mara ya kwanza toka azaliwe. Amefungua account kwa kutumia simu, kwa kutumia USSD code ya benki. Kafungua, ameingia, akaweka jina lake, akafungua account kabisa kwenye simu. Hakijawahi kutokea, yuko kijijini, hajapanda basi, hajafanya chochote na anapata account yake. Kwa hiyo leo hii kama unaenda branch kufungua account, mimi nakwambia hapana, kwa simu yako unaweza kufungua account.